Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye channel yako hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya. Na kwenye makala yetu kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia sasa ni vidonge vipi ambavyo vinaweza vikakatwa na ni vipi ambavyo haviruhusiwi kukatwa. Na kuna ambavyo vimetengenezwa specifically kabisa ama mahususi kabisa kwa njia ambayo unaweza ukavivunja bila kuhitaji kimashine kama ambavyo tuliangalia kwenye makala iliyopita, tuliangalia kimashine kile cha kuweza kukata baadhi ya vidonge. Mtazamaji wa PDK Generation, kwa ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu ya PDK Generation. Sasa mtazamaji wa PDK Generation, utakumbuka kwamba katika makala iliyopita tulisema kuna baadhi ya vidonge ambavyo unaweza ukavikata, especially pale ambapo mtu anakuwa anahitaji labda tuseme ni kidonge kina miligramu 500 kwa mfano, halafu mtu anatakiwa kuchukua miligramu 250. Kwa hiyo itabidi kile kidonge kama kinaruhusiwa kukatwa akate katikati ili apate 250 250, ambavyo vyote kwa pamoja ndio vinatengeneza hicho cha 500. Lakini kuna baadhi ya vidonge ambavyo hairuhusiwi kufanya hivyo, na ukifanya hivyo unakwenda kuharibu ile namna ya ile dawa ambavyo imetengenezwa ili iwe released kwenye damu. Na miongoni mwa hivyo vidonge viko vingi, lakini nitakwenda kukupa mfano mmoja hapa. Mfano mmoja, nina dawa hapa mbele yangu. Hizi dawa ni dawa zinazotumika kwa ajili ya kutibu pressure, shinikizo la juu la damu, hypertension. Lakini pia zinaweza zikatumika kwenye kutibu vitu kama angina pectoris, ni nifedipine na indication nyingine kadha wa kadha. Lakini kwa leo tunakwenda kuangalia tu issue hiyo ya kuvikata. Hii inaitwa nifedipine. Nifedipine ni calcium channel blocker. Brand yake ni Nifelat, and then hii nifedipine pia, lakini Nifelat R. Hii yenye R ni sustained release, kwa maana ya imetengenezwa kwa namna ambayo hiyo dawa iliyoko ndani ambayo ni nifedipine inatolewa kidogo kidogo, kwa hiyo ina act kwa muda mrefu zaidi. Au kwa maneno mengine, hii moja ambayo ina R ni kwamba inaweza inamezwa most of the times, mara nyingi mara moja tu kwa siku, lakini hii nyingine inamezwa mara mbili kutokana na kwamba yenyewe sio sustained release. Sasa tuje kwenye hoja yetu ya leo, ni kwamba hii ambayo ni sustained release na dawa nyingi ambazo ni sustained release ama zina hiyo extended release zimetengenezwa kwa namna ambayo ile dawa inatoka kidogo kidogo inaingia kwenye damu, tofauti na hii ya kawaida ambayo dawa haitoki kidogo kidogo kuingia kwenye damu. Hii mgonjwa atameza mara mbili kwa siku, anaweza akameza kidonge kimoja alafu kingine baada ya masaa 12, kwa maana ya mara mbili kwa siku, lakini hii ni mara moja tu. Sasa ukiangalia hii ni nifedipine, Nifelat R, na hii ni kwa ajili ya kujifunza tu, sio kwa ajili ya biashara. Hii ukisoma vizuri hapa inakwambia ina nifedipine 20 mg. Nifedipine 20 mg, miligramu 20 za nifedipine. Alafu hii nyingine ambayo ni Nifelat, nifedipine ya kawaida, inaniambia hapa ina nifedipine 10 mg. Kwa hiyo hii ni nusu ya hiyo. Sasa mtu mwingine anaweza akaona kwamba kama ameandikiwa na daktari wake labda ameze hii nifedipine 10 mg BD au mara mbili kwa siku, kwa maana ya kila baada ya masaa 12, basi akachukua hii yenye 20 akaikata ili apate 10. Sawa, kwa kimahesabu ni sawa sawa, lakini kitaalamu ama kifamasia sio sawa, kwa sababu nifedipine hii ambayo ni slow release ama sustained release hairuhusiwi kukatwa. Hii huruhusiwi kuikata, na ni kwa sababu ukikata unakwenda kuharibu namna ilivyotengenezwa, ili namna ambavyo inakusudiwa kwenda kutoa dawa yake ili kuirelease kwenye damu, kwa sababu tunategemea hii ukishameza inakwenda tumboni, alafu Baada ya kufika tumboni na kuwa absorbed na ingia kwenye damu. Sasa ukikata hii unaharibu hiyo integrity yake. Na kitu kingine, hata wakati wa kumeza hizi dawa, wakati wa kuwahudumia clients, ni vizuri wale wanaowahudumia wakawaeleza na clients pia ama wateja wakafahamu kwamba dawa kama hii maelekezo yake namna ya kutumia pia, kwa sababu tumesema ni sustained release, kwamba dawa yake inatoka kidogo kidogo, haishauriwi kuitafuna. Kuna wengine najua dawa nyingi ni chungu, lakini kuna baadhi ya watu wanasema wanatafuna ili ifanye kazi haraka, lakini sasa ikiwa ni kama hii haishauriwi na hairuhusiwi actually kutafuna, kwa sababu unaiharibu. Unatakiwa uswallow, unatakiwa unachukua maji kidogo, changanya na hii, unameza, usitafune. Hii pamoja na dawa nyingine zote ambazo ni sustained release. Kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia hayo. Lakini kwa mfano hizi nyingine unaweza ukatafuna, it's okay, kwa sababu zenyewe hazijatengenezwa kwa namna fulani special, labda ili ziweze ku release hiyo dawa yake kidogo kidogo kwenye damu. Apart from hizi ambazo tumeziangalia hapa, ambayo inaweza ikakatwa na nyingine ambayo haiwezi kukatwa, kuna baadhi ambazo zimetengenezwa kwa namna ambayo unaweza ukavunja kirahisi kwa mkono. Kwa mfano na dawa moja hapa nitakuonesha. Naona hii dawa hii hapa katikati imechorwa kama kopa hivi, kama love, na imekuwa scored, imechorwa mstari alafu wakaitengeneza ikawa kama ile love sign ama kopa lile. Unaweza ukaiangalia hapo ilivyo, hivyo vidonge vilivyo, maanake hii ni 10 mg, ni bisoprolol ambayo nayo pia ni dawa ya kutibu shida hizi za pressure na hypertension. Sasa hii kama mtu anatakiwa kumeza 5 mg, hii ni miligramu 10. Kwa hiyo kama mtu kulingana na namna ambavyo ameonekana anatakiwa kumeza 5 mg, unaweza ukavunja kirahisi tu na inavunjika katikati kwa mkono kirahisi kabisa, kwa sababu ya namna ambavyo hii kampuni inayotengeneza hii dawa imeiweka. Kwa hiyo hii wala hutahitaji, unaweza ukatumia kimashine kile kama unapenda, lakini sio lazima. Hii inavunjika kirahisi kabisa kwa kutumia mkono. Hii hapa, kutumia vidole vyako unaivunja kirahisi kabisa pale ambapo mtu anahitaji kutumia 5 mg na yenyewe ni 10 mg. Kwa hiyo unaweza ukakivunja vizuri kwa namna ambavyo kimetengenezwa. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, nafikiri umepata somo kwa wewe ambaye unafanya kazi kwenye sekta hii ya afya, ama ni mfamasia ama mtaalamu mwingine yoyote yule wa dawa, pamoja na wataalamu wote sekta ya afya, nafikiri kuna kitu umekifahamu. Na ili uendelee kuvipata hivi vitu ambavyo unaviweka kwenye channel hii ya PDK Generation, tafadhali gonga subscribe hapo chini, gonga subscribe, lakini pia bonyeza na alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala ambazo ni makala zote zinahusu masuala ya afya kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Muhimu kukumbuka ni kwamba sio dawa zote unaweza ukazikata, na kwa zile ambazo zinaweza kukatwa, kama ni ngumu sana kuikata kwa mkono, kuna vifaa ambavyo vipo kwa ajili ya kuweza kuigawanya kwenye sehemu mbili hata sehemu nne ambazo zinalingana ili kuweza kupata kiasi fulani ambacho ni exact. Kwa hivyo kwa wale ambao unalazimika kuzikata, ni vizuri kutafuta vifaa hivyo ili uweze kupata matokeo mazuri kwenye ugonjwa ambao hiyo dawa husika inatumika kutibu. Asante sana na tukutane kwenye makala ijayo hapa hapa ndani ya channel yetu ya PDK Generation. Muhimu ni usisahau kusubscribe na kulike, na ukiwa na comment unataka kutushauri ama una swali lolote, tuandikie sehemu hiyo ya comment hapo chini. Tukutane kwenye makala ijayo. Bye bye.